Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil malikil jabbar alwahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar, wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, sote tunafahamu katika dunia hii ardhi ambayo ni tukufu kuliko ardhi zote ni ardhi ya Saudi Arabia. Ndani yake Saudi Arabia kuna Makka na Madina. Makka sehemu ambayo inatekelezwa ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, nayo ni ibada ya Hija. Makka na Madina ndo sehemu ambazo imeshuka ndani yake Qur'an, bali amezaliwa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka, na amekufa pia ndani ya Madina, na kwa hivyo ndipo ilipokuwa ikishuka Qur'ani. Kwa hakika hii ni ardhi tukufu, kuielezea kwake kutachukua muda mrefu, na kila Muislamu anawajibikiwa kuipenda ardhi hii, na itakuwa ni ajabu sana Muislamu kuto kuipenda Saudi Arabia kwa sababu binafsi tu. Hapana, itakuwa si sawa. Kwa hiyo hii ni ardhi inayopendeza kwetu, na sote tunatakiwa tuunganishe nguvu zetu katika kuitunza na kuilinda, ingawa mwenyewe Allah anailinda na atailinda daima. Licha ya haya niliyozungumza, inatulazimikia vile vile kukemea na kutoa sauti juu ya yale machafu yanayoendelea hivi sasa katika ardhi hii tukufu na yatakayojitokeza ikiwa yatajitokeza hapo baadaye. Kuna nini kinaendelea hivi sasa? Kinachoendelea hivi sasa ni kitu ambacho au jambo ambalo hatukutarajia sisi kama litajitokeza. Saudi Arabia imekuwa ndo nchi ambayo inafanywa matamasha ya kufru, matamasha ya wanawake na wanaume wahuni wanaimba maneno ya kufru. Ndo nchi ambayo inawapa mpaka masanamu uraia. Mwaka 2017 sanamu linaitwa Roboti Sofia limepewa uraia ndani ya nchi hii, sanamu. Mwaka uliopita, takriban mwaka mmoja hivi sasa, takriban mwaka mmoja umepita, lilifanyika tamasha Mausimu Riyadh ndani ya Saudi Arabia, tamasha ambalo ndani yake yaliimbwa maneno ya kufru. Kuna mwanamke aliimba maneno ya kufru, akawa anasema hasa, Mungu subiri nikwambie jambo, manabii wako waambie hakuna anayeweza kutustopisha sisi hapa, muangukie, muinamie Mungu wa kike. Haya maneno anaambiwa Mungu ambaye sisi tunajua hakuna Mungu kwetu sisi isipokuwa Allah, ndo Mungu wa kuabudiwa. Maneno ya kashfa, maneno machafu ya kufru yameimbwa ndani ya Saudi Arabia.
Preaching about progress, and ain't no one man stop us.
Mtu anaweza akasema Haji muongo. Mtu anayesema hivi ni mtu ambaye hajui chochote kinachoendelea katika ulimwengu. Lilifanyika tamasha hili na mwanamke mmoja akaimba nyimbo hizi ndani ya ardhi tukufu hii tulioizungumza, kwa baraka zote za mtawala. Maana pale hakuna kitu kitakachofanyika kama matamasha haya makubwa isipokuwa ridhaa imetoka kutoka kwenye utawala. Dunia nzima ikakemea, lakini mawahabi wao hawakemei sana, asilimia kidogo tu ndo wanakemea, wachache sana, lakini asilimia 90 hawakemei, hunyamaza kimya, kwa sababu wanaona haya machafu yanafanyika kwenye kitovu cha uwahabi. Ingelikuwa maulidi hapo ungeliona wanavyobweka kila pande ya dunia, lakini kwa mambo haya kimya. Mpaka kuna wahabi mmoja, ili kukuthibitishia hili, Kuna wahabi mmoja ambaye ni katika mawahabi wachafu wapotofu, anaitwa Muhammad Shamsuddin. Huyu ni shekhe wa mawahabi mashuhuri duniani. Huyu Muhammad Shamsuddin yeye ndo akakemea katika walokemea huo uchafu uliofanywa. Ukirejea kwenye chaneli yake utaona kuna mada aliitoa akaipa kichwa cha habari kinachosema Mughania tutasubullaha taala fi Saudia mausimu Riyadh. Akawa analizungumza hili jambo la huyu mwanamke alioimba, akawa anakufuru ndani ya Saudia. Tumekuwekea hapa, lakini tumejaribu kuiziba kwenye baadhi ya sehemu ili kwa sababu hawanawake walikuwa wamekaa kwenye mazingira yasiyokuwa ya sawa, ili isiwe na sisi ni sababu ya kueneza picha ambazo za wanawake waliokaa kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Huyu mtawala aliyepo hapa ni mtawala ambaye ana sifa kama ya wale aliyowazungumza Allah kwenye Qur'ani. Huyu mtawala wa Saudi Arabia, Allah anasemaje katika Qur'ani? Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanaopenda machafu maasi yaenee kwa waumini, hao watapata adhabu kali duniani na akhera. Na huyu mtawala aliyepo sasa hivi Saudia anapenda machafu yaenee, yaani huyu hofu ya Mungu ni ndogo sana kwake, hilo liko wazi. Anapeleka matamasha pale ya miziki, mambo ya mipira, ndo kama hivyo, kulipa roboti uraia. Na hivi tunavyozungumza 2034 imeshapita, kombe la dunia litachezwa Saudi Arabia. Na mnawajua nyewe watu wasiokuwa Waislamu wakiingia ndani ya mpira wanavyokuwa nusu tupu, wengine hukaa uchi kabisa. Sasa watu mara tutaona ndani ya ardhi ile tukufu wanasherehekea kombe la dunia wakiwa wamevaa pensi zao, wanawake wamevaa viguo vifupi, tutayaona wamevaa nguo za kubana, tutawaona ndani ya ardhi ile. Huyu mtawala ni lazima aambiwe, dunia ni lazima itoe sauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, satakunu ba'di umaraun yadhlimuna wa yakdhibun faman saddaqahum wa a'anahum ala dhulmihim falaysa minni wala ana minhu. Anasema Mtume, baada yangu mimi watakuja viongozi wawe wanafanya dhulma, wanaeneza uongo, basi yule atakayewasaidia katika uongo wao na dhulma yao, huyo si katika mimi. Mtu anakuja ndani ya ardhi hii anakufuru, kama huyu mwanamke anakufuru kufuru chafu kama hii. Kuna tofauti gani ya maneno machafu kama haya anayosema kumwambia Mungu na yale aliyosema Allah katika Qur'ani, waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Kule kusema Allah ana mtoto, ardhi hukaribia kupasuka na mbingu. Kwa kule watu kusema Allah ana mtoto kama vile wanavyosema Wakristo, Mungu ana mtoto, Mungu ana mwana. Kuna tofauti gani maneno haya na maneno haya ya kusema Mungu ambaye manabii wako hawezi kutustopisha sisi hapa, hebu muinamie Mungu wa kike? Kuna tofauti gani? Sasa hayo yalipita. Mwaka huu pia limefanyika tamasha tena, na mwaka huu kuna video zimesambaa kwamba kwenye lile tamasha, kwenye yani kule nyuma kwenye ile kama screen wameweka taswira ya Al-Kaaba. Dunia nzima imelaani, ingawa wao wenyewe wamekanusha kwamba matamasha yale hayakufanyika Saudia. Lakini hata kama wamekanusha suala lile la kwamba imewekwa taswira ya Al-Kaaba, sawa, kwenye tamasha, sawa, halijafanyika. Je, lile tamasha lilofanyika hivyo tu tupu la wanawake wa kiume wanakuja pale uchi wakaimba miziki, maneno machafu machafu yakaimba pale, watu wakawa wanapiga makofi ndani ya ardhi tukufu, ni sawa? Sisi hatusemi haya kwa sababu tunaichukia ile ardhi. La, hatuwezi kuchukia ile ardhi. Tutakuwa Waislamu gani sisi? Tunaipenda sana ile ardhi, lakini yanayofanyika pale lazima yasemwe. Lakini pale kuna watu kimya, na ni mashekhe wakubwa kimya, kwa sababu mheshimiwa anataka vile. Wao kazi yao waseme maulidi, waseme mambo hayo ya kheri, ndo ayaseme basi, ndo nguvu zao kubwa wameelekeza huko. Lakini kwenye kukemea yale, hawana nguvu kubwa wao. Mtihani wallahi. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya Saudia hivi sasa. Kila aina ya uchafu, yule mtawala yupo pale, hana hofu ya Allah, yeye ana mambo ya dunia tu ndo anayochunga.
Na hiki kitendo cha kurithi wafalme, akitoka mtoto wa mfalme aje mtoto wake aje, kitawagharimu sana Saudi Arabia. Kama hakujapangwa utaratibu mwingine wa kuchagua mtawala, basi hili suala la ufalme litawagharimu sana.